A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Alhamdulillahi alladhi anzala 'ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea kusomea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitabu tunachokitumia cha Arbauna Nawawiyya rahmatullah alayhi, na leo inshallah tutaingia katika hadithi nambari 33. Inahusu sana qadha, yani makudatu hawa makadhi na mahakimu na namna ya watu wanavodai madai ambayo sio ya kwao, wakitoa visingizio na ushahidi ambao sio sahihi au bila ya ushahidi. Kwa hivyo tuangalie hadithi hii. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yamin 'ala man ankar. Hadithu hasanun rawahu al-Bayhaqi wa ghayruhu hakadha wa ba'dhuhu fi as-sahihayn. Hadithi hii kama tulivyotangulia kusema, mlango wake unahusu madai baadhi ya watu ambao sio watu wema, madai yao sio sahihi, ni uchochezi na kutaka kudhulumu vya watu kwa madai yaliyokuwa ya kutengeneza, na hii ni haramu, kwa maana yake ni moja kati ya dhulma. Amepokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao. Ibn Abbas anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, law yu'ta an-nasu bid'awahum, lau watu wangepewa kwa kadri ya madai yao. Law yu'ta an-nasu bid'awahum, lau watu wangalipewa kwa madai yao. Anachodai mtu anapewa tu. Kienda kushtaki kwa kadhi, hivyo hukumu yake okay, anasikilizwa, anapewa tu. Kwa hiyo kienda kusema hivi kwa hakimu, mimi kuna haki yangu, kuna jambo langu fulani, anasikilizwa, anapewa tu. Ingelikuwa watu ndio wapo kama hivyo, kwamba yu'ta an-nas bid'awahum, kila mtu hupewa, watu wangekuwa wanapewa kwa madai yao. Ladaa rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, basi watu wangelidai mali za watu na damu zao. Manake akisha kujipanga mwenyewe, anatafuta namna ya kutafuta, anakwenda anadai kisha pani changu, anatoa ushahidi wa uongo, basi anapewa kwa mambo ya kutengeneza, na ilhali watu wanajua. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ingelikuwa ndio Uislamu ndio upo hivyo tu, kila anayekwenda kudai anapewa, kila anayekwenda kudai anapewa tu, basi ingefikia hali sasa watu wangedai mali za watu na damu zao pia. Mali za watu, kwa mfano, imetokea kuna mtu ana kofia mbili mathalan, kofia moja ipo kichwani na moja ipo mkononi. Katika safari yake mbele akakutana na mtu ambaye hana kofia yeye, si kichwani wala mkononi, yupo tu, lakini akatafuta njia pale pale ya kudai kwamba hii kofia yangu.
Mara akaanza kuweka vurugu pale, naomba kofia yangu. Nini? Kwa kuwa kimazoea, yani kiuhalisia haimkiniki kwamba utembee na kofia mbili, moja kichwani moja mkononi, yani kimandhari ya kawaida inawezekana, lakini kwa hali ya kawaida, na akatokea mtu sasa anadai anakwambia nipe kofia yangu, moja kwa moja hesabu itakuja kwamba ile kofia ni ya kwake, na unaweza kurusha ngumi, kurusha tifu pale, nipe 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 nipe, watu akazongea na nini, akaja anayehusika labda hakimu au vipi, mpe kofia yake, sio yake kivipi, na kitu kama hicho. Kwa hivyo ukaja ukatengeneza picha kama hii katika kudai mali za watu na vinginevyo. Huo ni mfano tu, lakini pia katika damu zao, katika kuua, anasema aliniulia mtu wangu au yeye ndo kasababisha, kwa hivyo na yeye hivi mimi siku. Almuhimu ni picha kama hizo za kudai mali za watu kwa njia hiyo na damu za watu. Basi Bwana Mtume akaendelea kusema lakini albayinatu ala almudda'i, lakini ubainifu kuwekwa wazi kunahitajika, au ushahidi unahitajika utoke kwa nani? Kwa mudda'i, yule mwenye kudai. Hawe kofia yako hii, kwa ushahidi gani? Utatengeneza labda ameiba mkononi na nini, ushahidi wa kutengeneza, alafu akapewa, yani kidhulma. Lakini Bwana Mtume sallam anatuambia hapa, lakini huyo anayeleta dai lazima awe na ushahidi, ndio apewe haki yake, ushahidi uliokamilika na sio ushahidi wa kutengeneza kama ambavyo leo jamii yetu inafanya. Hatimaye mwenye hatia anaenda anakuwa huru, na aliyekuwa na hatia anatiwa hatiani kwa sababu tu hana ushahidi au ushahidi wake umedhoofishwa kwa sababu ni mnyonge. Na ukiwa na pesa siku hizi kila kitu unatengeneza, pesa basi. Lakini hadithi ikiendelea kusema waliyaminu ala man ankar, na yule mwenye kukanusha kwamba hichi sio chake, hii sio haki yake, huyu ni dhulma atakuifanya, katengeneza ushahidi wa uongo, basi yeye chake hana isipokuwa ni yamini, ni kula kiapo tu. Waliyaminu ala almudda'i, waliyaminu ala man ankar, na yamini ni kwa mwenye kukanusha yale madai ya yule aliyeleta madai ya uongo juu ya kula mali ya mtu au kwa ajili ya damu ya mtu iliyomwagika au kwa ajili ya kumwaga damu ya mtu. Maanake huna ushahidi mwingine, ushazidiwa ushahidi wa kutengeneza, wewe chako kilichobaki mnyonge wa Mungu ni kiapo na macho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio atakwenda kuhukumu. Kwa hivyo kwa mujibu wa hadithi hii tunakumbushana wote makadhi, mahakimu na wanaohusu katika namna ya kuamua kesi na kurejesha haki za watu, tuwe makini katika namna ya kutoa shahidi na tusivichelee viapo ambavyo vinatoka. Tumombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, kuweza kufanyia kazi hadithi hii machache ambayo tumeyapata, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atujazie katika mizani alhasanati, tuwe katika kwenye kutekeleza Uislamu kivitendo katika jamii zetu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.